Mmoja mwenye alifanya nikatoka kwa ndoa yangu ama ni mgani, daktari?
Huyo msichana ndio huyo huyo bado ndio alifanya utoke hapa kwa ndoa yako uende. Najua yeye mahali sahii ako yeye anafurahia. Juu sahii haoni amko pamoja na Brighton. Na unajua hii kitu ni nani ameweka hapa? Nimetoa hapa ndani ya kiti.
Mm-mm.
Hizi ndio vitu ambazo amekurushia, ambazo hata wewe ukikaa hapa na unajua wewe mwenyewe unapendanga kukaa kwa hii kiti. Sana sana vitu zako unakuja unaruza hapa. Ama nimeongea urongo?
Kweli.
Hakuna vitu unaruzanga hapa.
Kweli narushanga.
So kitu iko. Je, niangalie mami, nataka leo nitoe kila kitu kwa hii nyumba mbaya, ubaki ukiwa salama na mrudia na bwana wako. Na hii sacrifice ambayo alikuwa anasema anatoa leo hii, hiyo sacrifice hata imrudie yeye, atoe kwa watu wao, si akuja kutoa kwa watu wengine. Sawa?
Mm.
Najaribu kuangalia nione kama kuna vitu ambazo zimeruzwa kwa hii nyumba tena. Sitaki niende hapa tena nikuje nikifika kwa visa ati kuna kitu ilikuwa imewekwa hapa kwa nyumba. Haya vyema.
Mm.
Nani alikuwa anatumia hii bagi?
Hiyo ni bagi yenye Brighton alikuwa anatumia kitambo.
Unaona vitu zimewekwa ndani. Ama wewe ndio umeweka hizi makaratasi?
Mm-mm.
Hmm?
Hapana. Hiyo bag si mimi nimeweka hiyo karatasi.
Mm.
Mm.
Na hii karatasi imewekwa hii makaratasi na ikawekwa kwa nguo ya mtoto. Unajua maana ya kuweka na hii akaweka nguo ya mtoto huko? Ama hii si nguo ya mtoto?
Nguo ya mtoto.
Hawa watu watakiona cha mtu makuni. So hizi siwezi rudisha. So umesema bag ni Brighton alikuwa anatumia.
Alikuwa anatumianga. Sasa vile nilienda kuhamisha kwa vitu nikaichukuanisha.
Naona vitu ndizo wameweka hapa paka manywele zako. Ingine ndio hii mami. Ona hii ni nini? Hizi ni nywele.
Mm.
Na hii kitu unajua ni nini?
Mm.
Hizo sasa ndio vitu ambazo zinamaliza familia yako. Ingine ndio hii. Hii ni nini? Hii ni ile nywele mnanuanga ya hii mkala. Hizi ndio vitu ambazo zimeuzwa kwa hii nyumba. Kuna kitu mami nilikwambia moja.
Mm.
Na nilikwambia ukitoka hapo utaanza kujifanyia kazi wewe mwenyewe.
Mm.
Leo nimekuja hapa nihakikize kama umekuwa sawa, unaweza inama, unaweza jifanyia kazi wewe mwenyewe.
Ni ukweli naweza jifanyia kazi hadi nitupa zile madawa zote.
Hakuna dawa yoyote unatumia.
Hapana, kutoka ile siku niambiwe nilikuja, kesho yake nikajaribu kufanya kazi, nilifanya vizuri. Sikusikia maumivu yoyote.
Na nikuulize kabla sijaenda mambo mengi.
Mm. Mm.
Huyu rafiki yako mwenye anataka mkozane na bwana wako, wewe mwenyewe unataka tumfanyie nini?
Mm. Mm.
Angalia vitu zenye amekuletea kwa hii nyumba. Hii ni kitu ile mnanuanga, sijui inaitwa peace. Hii ni nywele yako amekata. Sijui alifanya aje akakata. Na anatumia hii specs kutumia kila kitu yoyote. Unaona kama hii pegi ilikuwa nimeangusha hiyo kitu moja. Ndio hii. Hii begi nimetoa hii kitu ikiwa hivi. So niko kwako. Wewe unataka tufanye aje? Kabla sijaenda kuchoma hizi vitu. Najua uamuzi iko kwako.
Mi daktari, ningependa mkomeshe tu, achane na familia yangu kabisa. Achane kama na bwanangu, achane na mtoto wangu, na achane na maisha yangu. Hiyo ndio kitu yenye mimi nataka tu. Atuache tukae kwa amani.
Na nikuulize, unapendelea hizi vitu zenye alikuwa anakufanyia simrudie?
Acha tu nimsamee, lakini tu achane na familia yangu.
Na wewe uko ready kurudiana na bwanako?
Kama alikuwa ananifanya hivyo, mimi niko ready kurudiana na bwanangu.
Usilie. Niko hapa kukusaidia, usilie tafadhali. Sawa? Najua umeanza kulia na nilikuwa na mambo mingi ya kuelezea juu ya huyo msichana.
Nielezee tu daktari.
Juu nimeona zile vitu ambazo alikuwa ameleta hapa amekuwekea, zote nimesaa ziondoa. Na sasa hivi nimekusaa kufungua kila kitu.
Asante.
Na mzee wako na yeye nimesaa mfungua. Ile madawa ambazo alikuwa amemruhusia ni hizi vitu ambazo zinafanya nini? Zinakaa kwa hii nyumba yenu. Na actually zinakaa kwa hizi vitu ambazo nyinyi mnatumia. Ama mko na vitu zingine ambazo mnatumia?
Ni hizi tu.
Okay, nilikuwa naomba uniwekee mkono tu hivi. Hebu nyoosha na hii ingine. Seka zote hivi. Hebu nyoosha juu kidogo. Uone kitu nataka kustoa. Haya babu, nataka niseti lawa watu. Hizi vitu nimewaondolea sitoke kabisa na siweze kurudi tena. Aweze kuungana na bwanake, warudiane na bwanake. Angie B, nimeona tu mkirudiana na bwanako na mtarudiana mkae kama watu ambao mmependana na watu ambao mnafanya nini, mnaongelezana pamoja na mnasikizana, so kila kitu itakuwa sawa.
Asante.
Na kuna kitu moja nilikuwa nataka kusahau. Kuna siku huyu msichana ametafuta Brighton na alikuwa na nia moja ya kutaka Brighton uende na yeye walale na yeye, lakini kwa maajabu ya Mungu ikakuwa hiyo siku mlikuwa na Brighton. Akajaribu kutupa hizo madawa zake zikashindikana. So bado ndio maana alikuwa anataka afanye sacrifice kwako ama kwa mtoto ndio akaweze kupata Brighton. Lakini sasa nimesaa kuondolea hiyo kitu, hakuna sacrifice yoyote inaenda kufanyiwa na hakuna kitendo mbaya ambayo unaweza fanyiwa. So sasa uko free na mko free na bwanako na mtoto.
Asante. Asante.
Mnaweza kaa pamoja na muendelee na kila kitu vile mlikuwa zamani.
Asante.
Kabla sijamalizia, kama uko na swali lingine, nataka niende nichome hizi vitu si katoka katika mawazo zenu.
Hata mimi sina swali ingine, lakini nakushukuru kwa kunisaidia na kwa kunifumbua macho. Mimi sikuwa najua hizo vitu zote.
Okay, kuna kitu moja nilikuwa nataka nikwambie. Saa hii mahali Brighton yako. Usifikirie mliachana yeye akaenda kwingine kufanya mambo ingine mbaya. Nilimwangalia na nikamwangalia mzuri sana. Juu hii mambo ikianza kutendeka, hata kama ningejua, kama kabla mkuwa mmenifesi mniambie, singeweza kusaidia. Lakini sasa mmeniambia na nimeona, sasa si nitawasaidia, nitakosa kuwasaidia.
Hapana.
Najua kama wewe ni mgonjwa, umeenda kwa daktari, umeambiwa niko mgonjwa hivi hivi na hivi, si atakusaidia?
Kweli.
Na kama hujaenda kwa daktari kumuelezea, atajua kwa wewe akusaidie?
Atajua.
So ndio maana hizi vitu ambazo zilikuwa zinafanyikana, na mimi kama nilikuwa nimejua, lakini singeweza kuwasaidia juu hamkuwa mmeniambia. Hizi vitu ndio zilikuwa zimefanya Brighton ameenda mahali yako na wewe ukafanya nini? Ukapaki. Sasa hii Brighton ni mahali yako, mafikiri hata mahali akilala anafikiri Angie na nani na mtoto wake. Lakini leo hii Brighton atakupigia simu akwambie, vipi, mimi nakupenda na nataka kurudi, mkae na yeye pamoja. Utakubali akupigia simu ama utakosa kuchukua?
Tachukua.
Mimi sina mengi, haya ndio nilikuwa nayo. Ndio maana hiyo kitu ikafanya mimi nikuja hapa ni feast kwa. Kama una swali lingine, mimi utaniuliza niende. Na ukiona kuna mahali umepata shida, wewe niambie. Nika hapa nitakuangalia kwa kioo na nitakutengenezea na nitakusaidia. Sasa. Haya, mimi nilikuwa naomba tu niondoke na hizi vitu niende nikazichome.
Naweza ondoka nazo.
So nisipaki hapo ukipaki na mawazo. Juu hiyo ndio kitu nimeona. Hata tukiwa na wewe uko na mawazo ya kufikiria mbali.
Na nini tunafikiria mbona wanadamu wanageuka wanakuwa wanyama?
Najua sisi binadamu hatutazaliwa kwa mtu mmoja. Kila mtu alizaliwa na roho yake. So kuna watu wengine wanakuanga na roho ile mbaya sana, chafu. So anaweza fanya kitu yoyote kwa binadamu. Awe ni brother yake, awe ni sister yake, awe ni nani. Yeye hataki kujali. Mmesikia mtu mwenye anaua mamake ama brother yake?
Nimeshaisikia.
So ndio nakwambia watu hatufanani. Kitu iliyoko juu hata nimekuuliza unataka tumrudizie vitu na yeye simfanyikie, ukasema hapana. So unaona wewe uko na roho mzuri. So kitu iliyoko wewe usiweke mafikirio kwingine. Wewe sasa hii kitu nimekutengenezea kila kitu, uko sawa. Mrudiana bwanako na muendelee na maisha. So hizi vitu zote mimi nitaziweka hapa ndani, nitaenda kuzichoma. Wewe upage ile mahali itakuwa shida wewe utaniambia. Sawa sawa.
Sawa.
Wewe paki salama.
Haya, asante.
Haya.